Mtazamaji, na hatimaye Wakenya wataendelea kupambana na gharama ya maisha na bei ghali ya bidhaa kama za petroli baada ya waziri wa kawi Charles Keter na mwenzake wa petroli na madini John Munyes kupuuzilia mbali agizo la kuwataka wafike mbele ya bunge la Seneti ili kuelezea zaidi sababu za ongezeko kubwa la ghafla kwa bei ya mafuta na umeme. Huku wabunge na mawaziri wakizidi kulimbikiziana lawama, maseneta wamekuwa wakijikuna vichwa iwapo wazindue hoja ya kutokuwa na imani na mawaziri hao wawili. Mwanahabari Patrick Amimo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maseneta walijumuika kwenye ukumbi huu kwa minajili ya kuwadadisi mawaziri Charles Keter na John Munyes baada ya Wakenya kulalamika kuhusu bei ghali ya mafuta ya petroli. Mawaziri hao walikwepa mwaliko na kusababisha hamaki kwa maseneta.
Cabinet secretaries abdicated their responsibilities as stipulated under Article 153, subclause 3 of the Constitution, and that the Senate should find them culpable in contempt of the Constitution, and that the application of the Parliamentary Powers and Privileges Act 2017 be enforced.
In fact, it bothered us a lot that whilst you're in the Hansard, it is reported that you asked the committee to summon the cabinet secretary. The report that went to those cabinet secretaries is an invitation. We feel belittled, Mr. Speaker.
It is very offensive to this House for two ministers to be invited to come to the House to deal with a matter of national crisis, and none of them turns up, not even their PSs, not even a representative to come and tender an apology as to why they were not here.
Waziri wa Kawi Charles Keter alielezea sababu zake za kutofika mbele ya Seneti.
Hujadharau maseneta wanaposema.
I'm one of the senators. I've been an MP. I've been a senator. Do I panic going there? I'm not. Those are my colleagues. I have no issue, and I say it as it is. The invite which I have, that one which I have today, I wrote back and said that is not under my jurisdiction. The one which is under my jurisdiction is Thursday, which I've written back and say, I'm not available until next week.
Huku wabunge na mawaziri wakizidi kulaumiana, maisha yanazidi kulemea akina Yahe kutokana na mfumuko wa bei ya bidhaa. Labda msaada kwa akina Yahe itabidi utoke mbinguni, maadamu ni kana kwamba wabunge wameshindwa kuzuia pasi safi ya mzigo wa ushuru waliotoa kwa baraza la mawaziri ili kulipia madeni.
Even where I was in the last 1 hour, the question that people were asking me constantly is, what are you doing about this increase of fuel and the burden that it is placing on the ordinary people? Mr. Speaker, it was said that taxation without representation is equal to tyranny. But I want to say that when people are overtaxed, it's like slavery.
Of course, that is what we are working. We are working on not only reliability, the cost. There are so many elements. I can give you power today at 5 cents, and I give you once a week. You will come back to me and say, yes, it is cheap, but I don't get it.
Maseneta walitaka kujua mbona halmashauri ya EPRA haikutumia hazina ya ushuru wa petroli iliyowekwa kuimarisha ongezeko la bei ya mafuta yanayoagizwa kutoka nje. Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi amewasilisha tetesi za baadhi ya wabunge kuhusu ongezeko la bei ya mafuta kwa kamati ya masuala ya fedha kutathmini manunguniko yao kwa kipindi cha wiki mbili na kupendekeza mwelekeo mpya. Ajabu ni kwamba ni hao hao wabunge ndio walipitisha sheria hizo za ushuru dhalimu tangu mwaka 2013 na kuzisukumiza zaidi mwezi Juni mwaka huu. Patrick Amimo, KTN News.
Mtazamaji, ajabu ndio hiyo sasa, lakini tutasubiri kusikia kutoka kwa watunga sheria wetu.